Mũico mũico thutha wa ndeto kumbũka atĩ mũini Jane Muthoni nĩaranyitithirie mũini Daudi wa Chris mũtumi wa nguo, rĩu Kinyau, sorry, Kinyua Wairatu nĩanĩkĩte gĩtũmi nĩkĩ. Kinyua augĩte atĩ ti ũhoro wĩgiĩ ngucanio ya Jane na nyina, ĩndĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩra Jane ahete Daudi akaga kũũruta kana kũũkinyanĩria ũrĩa maiguithanĩtie. Kinyua era Daudi handũ ha gũtinda akĩenda kũiguĩrwo tha online, aranĩrie na Jane matuithanie mathĩna mao outside the social media zone. Yoyo Kinyua akĩaria wũi.
Good morning, good morning. Mimi naitwa Kinyua Wairatu. Kuna post niweka hapo asubuhi ya Jane na nikaona ni kama haikueleweka vizuri. Kwanza niseme kwamba Jane Muthoni ni rafiki yangu na kuna mambo mengi sana huwa najua lakini huwezi ongea kwa sababu, lakini inafika mahali unaona mtu akizingiziwa sana na unajua ukweli. Kwa hivyo inabidi unaongea ukweli. Na kwanza niseme ile mambo huwa inaongewa ya mama yake. Jane amemsaidia sana, na niseme kwamba mzazi wako hata akikupiga wewe huwezi enda kumpiga kwa sababu mzazi ako na authority. Mzazi yeye ndiye ako na nguvu. Kwa hivyo usi expect kwamba kuna wakati Jane atakuja hapa siku moja aelezee kwamba tumepelekana hivi na mzazi, kumeenda hivi, kumeenda hivi. Hapana, kwa sababu mzazi ni wa kuheshimiwa. Kwa hivyo wakati unaona amenyamaza ni kumheshimu mzazi wake. Kwa hivyo msimsukume sana ati kwamba aongee ama aelezee ama aseme. Na sisi zote tumetoka katika familia ambazo ziko na tumambo za ndani ambazo hatuwezi ongea huku wazi, twende tukisema kuko hivi na hivi. Ni unajua saa hizi nimeona watu wanaingia sana, wanaingia mpaka kwa familia, wanaingilia ni kama mahali wewe umetoka kuko perfect sana. Wacha nimwakwambie, kutoka kwa familia ambayo inaenda vizuri unafaa kumshukuru Bwana, kwa sababu familia mingi ni zile ambazo ziko na kasoro. Familia mingi ni zile mambo zinapitia, hata zingine hatuwezi ongea hapa wazi. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba ni vizuri saa zingine mnapatia mtu room ya kuwa na nafasi yake, kuwa na nafasi yake, na mambo mengine ni ya familia. Mambo mengine ni ya familia, unawacha waongee na unawacha wapangane, sio kuingilia watu mpaka ndani ya nyumba. Na nikisema hivi, kuna story imekuwa published hapa jana kuhusu yeye na Daudi ambaye ndiye fundi wa nguo. Na nataka kusema hii haihusiani hata kidogo na hiyo mambo ya familia. Kuna shida ya kikazi. Na ni vizuri niambie, ni advice Daudi kama mfanyibiashara mwenzangu, nimwambie mambo mengine unaweza fikiria kwamba itafanya uhurumiwe, lakini itaharibu your image. Kwa hivyo ni vizuri mahali unajua hamkupelekana vizuri na Jane, muende mtengeneze, sio kupublish hapa, kwa sababu mwisho wa maneno itakuja tu kujulikana ukweli. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka niweke hiyo mambo wazi na ikaweze kuenda vizuri na ikaweze kujulikana. Kuna wakati mtu anafikiria kwamba unaingilia mambo ya watu, lakini watu ambao unajua mambo, hali ambayo unajua ukweli, huwa unasikia vibaya sana hapa watu wakiongea vile haiko, watu wakiongea vile mambo sio hivyo, na we unajua ukweli. Hawezi kuwa nomo ati unyamaze ukijua ukweli, ati unasema wacha tu iende vile itaenda. Do you know even the Bible says that there is a omission sin and committing sin. Omission ni ile ulijua ukweli lakini haukusema. Na kwa sababu mimi hakuna mahali mtanipeleka, si ni vizuri niseme ukweli? Yes, niseme ukweli ujulikane na ili tuweze kuheshimu watu. Yeah, this online is making people to pass through hell. Mambo inapelekwa mpaka inakuwa ni ukweli na si ukweli. So we have to speak out. No matter how you will judge, we have to speak out the truth. Yes.
Kwa hivyo mimi nawashukuru na mkuwe na wikendi njema.
Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment kĩanda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki wĩ gatũ.